Atimize alilonuia, hilo lilibeba hatima ya kila mtu Matango. Lazima sasa atimize alilonuia, hilo lilibeba hatima ya kila mtu Matango. Haya ni maneno ya mwandishi akimrejelea Mangwasha, na Mangwasha alikuwa amepata ile barua iliyokuwa kwenye saraka ya meza ya Chifu Mshabaha na anakimbia kuzirudufu. Na hivyo anapopatana na watu njiani hawasalimii, hawajibu, hasimami sababu ana haraka, kwani lengo lake lilikuwa ni kwamba aweze kupata ithibati. Katika ukurasa wa 13 tunaambiwa kwamba alitaka kupigia mbizi tatizo lililowakabili. Tatizo lenyewe ilikuwa ni kwamba kulikuwa na mgogoro wa shamba wa kule Matango, walikuwa wamefurushwa, na tayari alikuwa amejihami kwa machache aliyopata hapa na pale katika afisi ya Chifu Mshabaha. Licha ya vizingiti ambavyo vipo, anaamini kuwa kupitia kwa Lonare angekuwa na nafasi ya kuwajulisha Waketwa yale yaliyokuwa yakiendelea afisini mwa Chifu Mshabaha. Hivyo tunaona wakati ulikuwa ni baada ya adhuhuri na ni njiani kuelekea kwenye kituo cha kuzirudufu barua zile. Swali la ba, anayerejelewa katika dondoo hili ananuia kutimiza kitu gani? Mangwasha ananuia kuwapa ithibati watu wa Matango ili waweze kushinda ile kesi ya shamba, kwani wao walikuwa ndio wamiliki halali. Kurudufu zile karatasi kabla ya Chifu Mshabaha kurudi ofisini. Kwa kusudi la hao kupata ushahidi ambao ungewasilishwa kotini na kuwatawanya waovu. Cha, kwa nini hatima ya kila mtu inategemea lile alilonuia kufanya mrejelewa? Alama 12. Wangeweza kupata ardhi yao halali, jua maovu ya wakule. Pia wangeweza kujua ikiwa shamba lilikuwa la halali, wangeweza kujua waliohusika katika kuwachomea mashamba yao na nyumba zao, na pia wangeweza baada ya wao kujua, wangeweza kujengewa nyumba zao. Kuwapa siri kuhusu njama zilizopangwa na utawala dhalimu wa Mtemi.